J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, tunazungumza exclusive na mchambuzi wa soka anaitwa Zuberi Mkalaboko. Tunazungumza tetesi za usajili ambazo zinaendelea hivi sasa, lakini pia mwendelezo wa vilabu pale ambapo tangu dirisha la usajili lilipofunguliwa Julai mosi mwaka huu 2025. Zuberi Mkalaboko, habari bwana?
Bwana Fresh, mambo vipi?
Safi kabisa bwana Zuberi Mkalaboko. Tetesi za usajili ndicho kitu ambacho kinazungumziwa sana hivi sasa, na kikubwa tuanzie kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club mnyama. Tunaona kwa upande wao wako kimya sana, bado mpaka sasa hajatambulisha mchezaji yoyote katika dirisha hili la usajili. Nini shida iko wapi unaiona Zuberi Mkalaboko?
Na usajili wa Simba ni mtego wa mabomu. Tusubiri ulipuke wa mabomu, tusubiri ulipuke. Wamekuwa wana mikakati ya siri sana. Wamekuwa wana malengo yanayotokana na makosa yao ya muda mwingi. Wamekuwa wanataka kufanya jambo tofauti sana. Ndio maana wamekuwa kama wana usiri. Sasa wakati mwingine mtu anayetega mabomu hataki ujue liko wapi, wewe nenda likulipukie. Kwa sababu ukiwa unaonyesha silaha yako iko wapi itakupa tabu. Miaka yote ya nyuma Simba walikuwa wanajaribu kufanya usajili wa mapambano, wa kutaka kuonesha wana uwezo wa kufanya nini. Lakini ndicho ambacho kimedhihirika, wameshindwa kupata walicho wanakionyesha. Lakini safari hii inaonekana wana funzo la anguko lao, wana funzo la kufeli kwao. Kwa hiyo wanataka kuja kufanya masahihisho kwa kuwa na attention to details. Kila kitu wanachotaka kukifanya kwa utulivu. Wanatoka kwenye mzozo mkubwa na kelele, lakini taarifa nilizonazo kuna fedha imewekwa kwa ajili ya usajili. Lakini usajili wa namna gani? Ni kutaka kuangalia wanapata wachezaji sahihi bila kutengeneza pressure, wachezaji sahihi bila kuleta shida, wachezaji sahihi kwa maelekezo maalum. Na ndio maana utasikia walikuwa na Fadlu Davids coach. Licha ya wiki juma lililopita tulizungumza, tuliwasema kweli hapa kwamba wanaingia kwenye mgogoro wa kugombana, wananyang'anyana maboya wakati boti inazama. Nyinyi boti inazama mnanyang'anyana maboya. Si ndio mnakufa pamoja. Wakati huo Mohamed anatangaza anadai bilioni 60 na ngapi hivi. Kwa nini? Kwa sababu nyuma ya pazia kunaonekana kuna mgogoro. Kuna watu wamemchoka tajiri. Kuna watu wanataka aje tajiri mwingine. Lakini tajiri kwa jaribu kuonyesha sawa mmenichoka, lakini nimetoa huduma zangu hapa na namna kama hiyo. Lakini nadhani kwa taarifa nilizonazo wamekaa pamoja. Lakini kubwa wanalofanya sasa hivi ni usajili wa utulivu. Swala ni kwamba huu usajili wa mtego wa mabomu una mawili. Yakilipuka faida, yasipolipuka mtachekwa. Mtachekwa. Mtaambia kimya chenu kilikuwa sio cha mshindo, kumbe kimya cha unyonge. Usajili wa Simba ukileta majibu kitakuwa kimya cha ushindi. Usipoleta majibu utaonekana kimya cha unyonge. Lakini naamini kuna kitu wanakitazama Simba Sports Club. Hata mashabiki wa Simba wamepoozwa sana na nyakati hizi ambazo wamekuwa wanyonge. Kwa usajili wao wa safari hii umekuwa ni usajili wa mtego wa mabomu. Kimya kimya.
Sasa mara wanasimba wanatishika na hizi tetesi zinazoendelea, Mohamed Hussein Zimbwe kuhusisha upande wa pili, kumkosa Balla Conte, imekuwa inazua taharuki kubwa na viongozi wako kimya.
Viongozi wakati mwingine kuhusishwa na wachezaji ni kitu ambacho kipo ama hakipo. Lakini pia kumkosa mchezaji mliko mnamtaka, wakati mwingine sababu zinakuwepo. Mnaweza kukosa mchezaji hamjafikia thamani ya kwake. Mnaweza kukosa mchezaji kwa sababu ya timing mbovu. Mnaweza kukosa mchezaji kwa sababu pengine mlikuwa mnamtaka, kwa sababu hakuna mchezaji mzuri asipendwa na timu yoyote. Swala ni kwamba wao wepesi wao kuchangamka. Lakini mimi na hakika kwamba kama watapata utulivu, wakawa na jicho zuri la kupata wachezaji bora. Unajua shida ya Simba sio kusajili, shida ya Simba ni unasajili wachezaji wa namna gani. Na mimi ukiniuliza Simba tatizo nani? Simba tatizo anayesajili, sio fedha za usajili. Sababu fedha za usajili wanatoa kila msimu. Wachezaji ndio wao, unasajili wachezaji 10, dirisha lijalo unaondoa wote, maana yake hasara. Kwa hiyo wakati mwingine shida ni yule anayesajili. Kwa namna ipi? Ni kwamba usajili wao hawasajili kimkakati, wanasajili kwa harakati. Sasa Simba safari hii hawataki kusajili kwa harakati, wanataka kusajili kimkakati. Ndio maana wako kimya wale, hawazungumzi zungumzi, wanajitahidi kuangalia nini cha kufanya. Wenzao wao wengine wamekuwa na sajili zao za kimkakati sana, wanasajili. Usajili wa Young Africans ukiutazama ni usajili wa mapungufu. Maeneo mengi wanaosajili ndio tulikuwa tunalalamikia timu yao ina changamoto. Leo wamesajili Andy, usajili wa Andy Tafsiri yake ni kwamba Young Africans Andy anakwenda kutafuta suluhu kwenye eneo la ushambuliaji la Dube. Kwa nini? Usajili wa Andy Young Africans ni punda wa magoli.
Punda wa magoli.
Andy Bolei. Bolei Young Africans ni usajili wa punda wa magoli. Bolei Young Africans ni punda wa magoli kwa sababu sisi tumekuwa waumini sana wa takwimu, lakini nataka leo nifunze watu hapa. Utasikia mbona kafunga goli 6 akicheza timu ya South Africa. Watakuwa ujiulize ile ni timu ya namna gani? Kwenye ligi ikoje? Kama unapata mshambuliaji atafunga goli 6 kwenye, yaani mtu anaweza kuifungia goli 6 Mashujaa, akaifungia goli 6 Ken Gold, timu ambayo itengeneza nafasi nyingi, lazima ujijue anapokuja kukaa kwenye timu iliyochangamka anaweza kufanya makubwa zaidi kama atakuwa na hiyo quick fix na kuadapt. Kwa wakati mwingine statistical performance ina nafasi, lakini wakati mwingine unaangalia tactical performance na individual performance ya mchezaji. Timu ngapi zimesajili mchezaji anacheza timu ndogo na anakuja timu kubwa ana perform? Kwa kusajili sio usajili mtu magoli 500. Anaweza katoka na magoli yake machache kwa kulingana na aina ya ubora wa ile timu. Na mnapomleta sehemu salama hivyo, hata wewe tukikutoa sehemu kwenye mazingira mazuri unanenepa. Au sio? Uwezo kubadilika tukasema kumbe Bob alikuwa kukonda njaa. Ananenepa. Iko hivyo. Kwa hivyo wakati fulani iko hivyo. Kwa hivyo ndio kitu ambacho nakitazama pia.
Vipi kwa upande wa vita ya namba? Kuna Prince Dube pale, Clement Mzize japo anahusishwa kuondoka lakini bado taarifa haijawa rasmi, yuko pale. Bado kuna Andy Boyeli wamemsajili ECUA.
Timu bora inachezeshwa na inakuwa na wachezaji bora wanaoshindania nafasi. Timu dhaifu watu wanakuwa na uhakika wa namba kama kitandani kulala. Yaani kuna timu mchezaji anakuwa kama anaenda chumbani kwake kulala. Lazima atachandua kitanda ataingia alale. Lakini timu kama Young Africans kuwa na wachezaji wanaoshindana, unaenda pale una uhakika wa siti kama unaenda kupanda daladala. Young Africans sasa hivi wachezaji ni kama kupanda daladala. Una uhakika wa siti. Kwa hiyo lazima utumie nguvu ili upate siti. Usajili wa Young Africans wanaofanya Young Africans kama mwendokasi ya Kimara, lazima utumie nguvu kupata siti. Kwani usajili wa Young Africans ni mwendokasi ya Kimara. Haya, nani ana uhakika wa nafasi pale? Ukienda eneo la defensive midfield una Duke Abuya, una huyu Balla Conte, una Mudathir Yahya
Ongezewa, tumeona wameposti mkataba.
kaongezewa kandarasi ya miaka 2. Ukienda kwenye eneo la fullbacks unaona mzozo ongea. Kaja Mohamed Hussein. Huku una Israel ambaye tunajua nao mjadala wake unaendelea. Alafu kule una Shadrack Boka. Una Mohamed Hussein Shadrack Boka. Sasa shida ni mwendo kasi ya Kimara hiyo. Kimara Posta. Yaani Yanga usajili wao ni mwendo kasi Kimara Posta. Una uhakika wa City, lazima utumie nguvu. Sasa team, football team lazima kuwe na huo ushindani. Mwendo kasi ya Kimara Posta. Lazima utumie nguvu ili upate nafasi ya kucheza. Faida yake unajua, faida yake ni kwa coach kwenye squad selection. Wachezaji kila mmoja anapambana acheze. Na kupambana kwake kucheza ndio sheria ya timu. Kwa hiyo mazoezini bato, kwenye mechi bato. Ndio faida ambayo Young Africans wanaipata. Lakini sio mtu anakuwa na uhakika tu. Mukwala hata asipocheza vizuri anajua Valentino Mashaka hawezi kucheza. Haikutakiwa kuwa hivyo kwenye football. Kwa hiyo wakati mwingine kusajili wachezaji wanaokaribiana ubora ni kuwa na mfumo huo wa mwendo kasi ya Kimara Posta. Una uhakika wa City. Ndio Young Africans walichofanikiwa. Simba na wao natamani nione watengeneze timu iwe kama mwendo kasi Kimara Posta. Hii mambo huku ndani anaanza Janchara huwa nje kabaki Awesu Awesu. Ndio maumivu yao wale Simba msimu miwili mitatu. Anatoka Chama, anatoka Saidi Ntibazonkiza, nje anaingia nani? Unaona shida inapokuja ya usajili wao. Kwa hiyo lazima una usajili wa mwendokasi Kimara Posta.
Unachokiona Zuberi MKALABOKO hivi sasa wanaanza tena kujenga timu yao upya kutokana na baadhi ya wachezaji ambao tayari wanaenda kuwaacha au wanaboresha. Maana tumeona ameondoka Valentino hiyo nafasi, bado pia Shabalala kwenye hiyo nafasi amesepa, Okejepha hayupo, Debora Mavambo hayupo, Ngoma hayupo. Yaani ni wachezaji wengi ambao wanahusishwa kutobaki.
Usajili wa Simba ni kujenga timu mpya kwa sababu wachezaji mnaokuwa mnawasajili mnajikuta msimu ujao hawana tija na nyinyi. Kwa lazima mtaanza upya. Kwa sababu ukiangalia kikosi cha Simba ni kama pingili za mgongo zilizosagika. Ulali kitandani lazima ulale chini kila mwaka. Kikosi cha Simba ni kama pingili za mgongo zilizosagika. Ulale kitandani lazima ulale chini. Kitandani utalalaje? Ukibinyewe unaumia.
Hapa wana Simba lazima waambiwe ukweli kwamba tunaanza upya kujenga tena.
Wanaanza upya Simba, pingili za mgongo zimesagika, wanaanza upya. Serious. Iko hivyo.
Iko hivyo.
Maana watataka tena fainali ya watu.
Finali ikitokea, kwani kusajili timu mpya huwezi kufika finali? Ukiwa na wachezaji bora umesajili vizuri kufikisha finali. Mbona nation team tunaita wachezaji wapya wanakutana wachezi pamoja lakini wanafika finali. Kwa hiyo namna ukipata wachezaji bora unatengeneza timu bora kwa haraka, sababu mtakwenda pre-season. Hata msimu uliopita hakuwa na usajili mbaya sana, ila wachezaji walikuwa wana mizania ya ubora. Unaelewa vizuri? Ukipata wale 11 wanaofuata hutaki hata kuwasikia. Sasa kama watafanya usajili wa kutengeneza squad dimension, mwelekeo wa kikosi chao bora, sitowashangaa kwa sababu coach ataanza na timu na of course chao ni huyo Fatuma Davis. Anajua timu inataka nini. Nadhani iko hivyo. Kwa hivyo.
Neno la mwisho Zuberi MKALABOKO, unawaambia nini sasa wadau wa soka ambao wanafuatilia hizi tetesi?
Tetesi ziwe za usahihi. Unajua sasa hivi wachambuzi tetesi zao kama ramli chonganishi. Hawafanyi utafiti na kuthibitisha kitu kinachosema kuzisaidia timu. Mtu anaamua tu kuzusha taarifa ili apate followers. Tuwasaidie walaji kutoa tathmini ya tetesi kama ramli chonganishi. Unaamka asubuhi unataja huku, si huyu anaenda Mpanzu anaenda huku, wakati wachezaji wana mikataba, tunafanya walaji watu dharau. Sasa hivi hapa hakuna mtu anaheshimika akisema nini kama muongo.
Maana na wadau huko wanasema wanatulalamikia bwana, wachambuzi wanatengeneza sana hizi tetesi kwa ajili ya maslahi yao au wao wachezaji ni wa kwao.
Kwao au wanachangiza tetesi mtu apate followers siku hiyo au apate engagement kwenye akaunti yake, watu wamfuate na nini, ndio mbaya, ndio kitu ambacho tunakiona. Kwa hiyo iko hivyo, iko hivyo.
Mimi nikushukuru sana Zuberi MKALABOKO.
Nakushukuru pia, nakushukuru pia.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.